Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya semina yetu siku ya leo. Na siku ya leo Bwana anaenda kusema nasi tena. Haleluya. Na tumekuwa tuna semina hii ya siku za mwisho, na kuna mambo kadha wa kadha tumeyapitia kuanzia ile siku ya kwanza hadi leo, na tutaendelea siku ya leo mpaka hapo tutakapokuwa tunamaliza semina yetu sawa sawa na idadi ya siku zetu. Haleluya. Na jana tuliongea kwa habari ya dhiki kuu. Tukaongea kwa habari ya dhiki kuu na tukaeleza yale mapigo yatakayotokea katika ile kipindi cha dhiki kuu, lakini tukaona jinsi na nyakati za dhiki kuu zitakavyokuwa, na tukaona dhiki kuu imegawanyika katika sehemu mbili. Ile dhiki ya kwanza ya miezi mitatu na nusu, ya miaka mitatu na nusu, na dhiki kuu ya miaka mingine mitatu na nusu. Na tukaona katika yale mapigo ambayo yalianza kwa mara ya kwanza kabisa ya baragumu, lakini tulianza kuangalia vile vitasa, lakini baadaye tukaja kuangalia ile mihuri. Hivyo mapigo yote hayo tuliangalia, na tukaona ule muhuri wa kwanza tu baada ya kufunguliwa, basi mpinga Kristo akawa ameachiliwa kwa ajili ya kuja kutumika ama kutesa watu katika kile kipindi cha nyakati zile. Kwa hiyo leo tunataka tuangalie kwa habari ya mpinga Kristo. Sasa kama haukuwepo semina iliyopita, basi utatafuta nafasi ya kupata muktasari kutoka kwa wengine ambao walifika, lakini kwa haraka haraka natamani leo tuangalie kwa habari ya mpinga Kristo. Haleluya. Kwa habari ya mpinga Kristo tumekuwa tukiona kwenye maandiko, unaposoma unaona kuna joka, lakini pia unaona kuna mnyama, lakini pia unaona kuna nabii wa uongo. Hizo ni roho ambazo zitakuwa zikifanya kazi kwa nguvu sana kile kipindi cha dhiki kuu. Na tunaposikia kwa habari ya lile joka, tunaona ikimwakilisha shetani, ikiwakilisha shetani. Lakini tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya yule mnyama na ile chapa ya yule mnyama ambao jina lake kwa herufi na namba zake ni namba 666. Sasa tunaona baadaye maandiko yanakuja kuelezea kwamba na yule mnyama mwingine, na yule mnyama mwingine ambaye naye ameongelewa kwa habari ya kuja kumpa utukufu yule mnyama. Sasa huyo ndio anatambulishwa kwamba ni nabii wa uongo, ambaye nabii wa uongo na mpinga Kristo, hizi ndio roho ambazo zitaenda kudhihirika kipindi hicho, kwa sababu lile joka ambalo ni shetani tumekuwa naye tukipigana naye akifanya kazi hata sasa. Lakini hawa wawili wao watakuwa ni binadamu wa kuonekana kabisa, binadamu wa kuonekana kabisa. Lakini shetani yeye ni roho. Hawa watakuwa wakionekana, lakini wakipewa nguvu na lile joka ambaye ni shetani kufanya kazi.
kwa ajili ya kile kipindi cha nyakati za mwisho, kwa ajili ya kujivunia watu ambao yeye shetani katika ile hukumu ya mwisho ataenda nao katika lile shimo liwakalo moto. Kwa hiyo tunaona unapoyaongelea haya maneno na kuyasikia haya majina, huwa unapata picha ya nini kinaongelewa. Lakini Biblia inaeleza ya kwamba tayari hawa watu ambao tunawaangalia, mpinga Kristo na yule nabii wa uongo, anaeleza ya kwamba watakuja kutokea, lakini roho yao imeanza kufanya kazi na inafanya kazi hata sasa. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo, na ndio maana hatusemi kwa sasa kwamba huyu ni mpinga Kristo. Hatuwezi tukasema huyu ni mpinga Kristo kwa sababu mpinga Kristo mwenyewe anakuja. Lakini kwa sasa roho yake inafanya kazi kwa watu, kama vile ambavyo roho ya lile joka itakuja kufanya kazi kwake yeye mpinga Kristo. Tunaona roho ile ya manabii wa uongo imeshaanza kutenda kazi ndani ya watu. Kwa unakuta mtu anajiita nabii, lakini ndani yake roho inayotenda kazi ni ya yule nabii wa uongo. Ijapo tutakuja kumuona nabii wa uongo katika umbo la mwili, lakini roho yake imeanza kutenda kazi na inatenda kazi hata sasa. Kwa hiyo kwa nyakati hizi, ijapo atakuja kudhihirishwa, lakini sisi kama kanisa, katika kipindi cha kanisa, nabii wa uongo hatajidhihirisha yeye. Katika kipindi cha kanisa, mpinga Kristo hatajidhihirisha yeye, kwa sababu yeye atakuja kujidhihirisha kipindi cha kanisa kimeshaondoka, ndipo atakapodhihirika yeye kama yeye. Lakini katika kipindi cha kanisa tuna kazi ya kupambana na roho yake inayotenda kazi, roho ya mpinga Kristo na roho ya nabii wa uongo inaendelea kufanya kazi hata sasa. Na hizo roho tunaziona zipo nyingi tu. Tunaziona roho hizo zikitenda kazi kwenye familia, kwenye koo zetu. Tumeona watu wakipingwa, wakiinuliwa vita za ajabu kwenye familia. Anaposema ameokoka, unakuta familia inainuka kinyume na yeye. Hiyo ni roho ya yule mpinga Kristo, kwa sababu familia hiyo hiyo, mmoja wa mwanafamilia ameenda kwa mganga wa kienyeji, lakini sio kosa. Yamkini mmoja wa familia ni mchawi, lakini sio kosa. Lakini atakapoibuka mtu mmoja akamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, vita inaanza. Ni nini kinaanzisha hiyo vita? Ni ile roho ya mpinga Kristo ambayo tayari imekwisha kuachiliwa. Sasa ukilijua hili, hautalia bali utapambana. Hautaanza kuangalia watu, utaangalia zile roho zinazotenda kazi hata sasa. Na roho za manabii wa uongo zipo pia, zipo, zimemwagika, zipo tu, kama zilivyomwagika roho za mpinga Kristo na roho za manabii wa uongo zimemwagika, zipo tu. Na zipo tunaziona, watu wanaenda mpaka sasa, unakuta tunawasikia watu wakizishuhudia. Kuna wengine kwenda kufanyiwa maombi, wanaenda kulipia hela ili wafanyie maombi. Hiyo roho haijatoka kwa Mungu. Kuna wengine wanauziwa huduma ya Mungu. Hiyo ni roho ya yule nabii wa uongo anayekuja na kujidhihirisha kama ni Mungu, lakini si Mungu. Nabii wa uongo tunaona hiyo roho imekumbana na wengine ni mashahidi. Mashahidi.
Hiyo nataka twende tukaangalie sasa kwa habari ya nini hasa huyu mpinga Kristo. Tuanze na huyu mpinga Kristo. Haleluya. Mpinga Kristo. Haleluya. Mpinga Kristo atadhihirika. Kwanza lazima uelewe, kama unaandika notes zako, ni lazima notes zako ziwe na utangulizi mzuri sana kwa ajili ya kusaidia hapo baadaye, ya kwamba mpinga Kristo atadhihirika mara baada ya kipindi cha kanisa, mara baada ya kipindi cha kanisa kuisha, yaani mara baada ya unyakuo, ndipo hapo tutakapoanza kuongea ama kusikia udhihirisho dhahiri kabisa wa mpinga Kristo. Udhihirisho dhahiri kabisa wa mpinga Kristo. Lakini mpinga Kristo atakuwa ni mwanadamu, ni mwanadamu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa sana wa akili. Atakuwa na uwezo mkubwa sana wa akili. Pia ndani yake kutakuwa kuna uwezo mkubwa sana wa uongozi. Ndani yake kutakuwa kuna uwezo mkubwa sana wa uongozi. Lakini pia huyu mpinga Kristo atakuwa na mbinu kubwa sana za kuweza kutatua matatizo. Atakuwa na mbinu kubwa sana za kuweza kutatua matatizo. Matatizo haya ni matatizo mbalimbali ambayo yatakuwa yanakabili nyakati zile za mwisho. Atakuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo huyu atakuwa ni kiongozi ambapo mataifa makubwa yatatamani awe mtawala wao, kwa sababu katika kipindi kile cha dhiki kuu tunaona yale mapigo yanaachiwa, tunaona uharibifu unatokea. Katika nyakati hizo neema haitakuwepo. Tutaona kutakuwa kuna uharibifu mwingi, kutakuwa kuna dhiki nyingi, kutakuwa kuna njaa nyingi. Katika nyakati hizo za njaa nyingi, dhiki nyingi, mateso mengi, huyu mpinga Kristo atakuwa na uwezo mkubwa, lakini kipindi hicho atakuwa bado hajajidhihirisha kama ni mpinga Kristo. Ataonekana tu kwamba ni kiongozi mmoja ambaye ana ufahamu mkubwa, ana akili nyingi, ana uwezo mkubwa wa kutatua matatizo yanayoendelea katika kipindi hicho, ana uwezo wa kufanya hata msaada kwa mataifa mengine kuweza kutatua matatizo yao. Kwa hiyo mataifa makubwa yatakuwa yakimwangalia yakitamani kukaa chini yake. Kwa hiyo mataifa mengi yataanza kuongozwa na yeye. Hatimaye dunia nzima itakuwa chini ya utawala wake. Lakini hii dunia chini ya utawala wake si kwa sababu ya kwamba yeye ni mpinga Kristo. Bado hata kwa amejidhihirisha dhahiri kwamba ni mpinga Kristo. Kwa hiyo hata ile hali ya upinga Kristo, ile hali ya uwezo, Israeli yenyewe, hii Israeli unayoiona itaenda kuhitaji utawala wa kwake, kwa sababu kuna matatizo ambayo yanaendelea Israeli, ikiwa pamoja na ujenzi wa hekalu na zile vurugu zinazoendelea hata sasa. Yule mpinga Kristo atakuja na kuzitatua, lakini pia atawadanganya Israeli kwamba atakuwa upande wao. Kwa Israeli watampokea kama mataifa mengine watakavyompokea. Haleluya. Haleluya. Sasa Utaanza kuona jinsi ambavyo anaanza kuteka taratibu, anaanza kuteka taratibu mpaka watu wote, mataifa yote yatajiona hayana uwezo, yeye peke yake. Ndio mwanzo wa kuanza kutawala, ndio mwanzo wa kuanza kutawala. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa kina migogoro ya kiuchumi. Watu watakuwa wanatafuta majibu ya namna gani ya kupata pesa kwa ajili ya kuendesha nchi zao. Kipindi hiki kutakuwa kuna migogoro ya kisiasa. Hii migogoro itakuwa pia inatafuna dunia. Migogoro ya kisiasa itakuwa mikubwa, ambayo inaashiria vita, inaashiria upotevu wa amani. Kwa sababu katika kipindi hicho, kumbuka, migogoro ya amani itakuwa ni mingi sana, kwa sababu mfalme wa amani ambaye ndio Yesu Kristo, ile nguvu yake itakuwa imeondolewa. Kwa hiyo mataifa mengi, kwa sababu Yesu Kristo ambaye ndio mtawala, hata sasa mtawala ni Yesu Kristo, na ndio maana tunayo amani. Hata wewe na jirani yako mnayo amani, kwa sababu Yesu Kristo yupo ndani ya kila mmoja, na yeye alipo yeye udhihirisho wake ni amani. Kwa hiyo yeye atakapoondoka kupitia Roho wake Mtakatifu, kwa sababu kipindi hiki kumbuka, Roho Mtakatifu hatakuwepo, dunia itakuwa haina uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amani haitakuwepo, kwa sababu anayesababisha amani hayupo. Kwa watu watakuwa wakitafuta namna ya kuipata amani. Huyu mpinga Kristo yeye atakuwa na mbinu ambazo atakuwa anawezeshwa na lile joka kuzipata mbinu za kutatua matatizo ya kiamani. Lakini pia tukisoma sana utakuta wanapomwelezea huyu mpinga Kristo atakuwa ni mtu wa diplomasia, mtu wa kuweza kuongea mambo ya kidiplomasia kimataifa. Kwa hiyo mataifa pia watavutika. Unapoangalia sifa ya mpinga Kristo, anasema atakuwa ana mvuto wa kipekee kwenye hizo kona nilizozitaja, kona za kisiasa, kona za kiuchumi, kona za kidiplomasia, atakuwa na mvuto. Kuna watawala ambao tunaona wamepita, hata sisi pia watawala wamepita, ambao unakuta wameongelewa kuwa walikuwa ni watawala wenye mvuto. Hatuwezi tukataa kwamba hata sisi Mungu ametubariki watawala waliokuwa na mvuto. Unapomwongelea Nyerere leo hii, unamwongelea kiongozi ama mtawala ambaye dunia nzima inajua falsafa zake zilikuwa zinajulikana na bado mpaka leo zinatumika. Tunaona tawala nyingi, tunaona Magufuli alikuwepo, alikuja na yeye na staili yake ya uongozi ambayo watu wengi iliwavutia, na tukaona sio sisi tu wa Tanzania, hata watu wengine wanasema tunavutiwa namna alivyokuwa anafanya, alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi, na sisi tunatamani. Sasa ule aina fulani ya mvuto itakuwepo kwa huyu mpinga Kristo. Haleluya. Ambapo hutamueleza mtu ya kwamba ni mtu mbaya baadaye, utaona ni mzuri, lakini roho yake inatenda kazi hata sasa. Nataka tufungue kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili, tusoma kuanzia mstari wa 5.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwako pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apataye kufunuliwa wakati wake.
Rudia.
Na sasa lizuialo mwalijua, yule apataye kufunuliwa wakati wake.
Lizuialo mwalijua, yule apataye kufunuliwa.
Wakati wake.
Tulia kwanza. Anayeongelewa hapo Ni mpinga Kristo vile ambapo anashindwa kujifunua sasa. Kwa saizi mpinga Kristo hawezi kuinuka katika kipindi cha kanisa kwa sababu ipo nguvu izuiaye. Hawezi kuja kuoperate yeye kama yeye, anajaribu tu kurusha zile roho zake, lakini yeye hawezi kudhihirika kwa sababu Roho Mtakatifu saizi ndo anayetawala. Nguvu za Roho Mtakatifu ndo zinazofanya nini? Zinazotawala.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Ile siri ya kuasi inafanya nini kanisa?
Inatenda kazi.
Inatenda kazi.
Lakini yuko aizuiaye sasa,
Yupo aizuiaye sasa,
hata atapoondolewa.
hata atakapofanya nini? Atakapoondolewa, ambaye ni huyo Roho Mtakatifu atakapoondolewa.
Hata ndipo atakapofunuliwa yule asi
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Shika hiyo, Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Nitakuja kuielezea baadaye.
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Mstari wa ngapi huo?
Wa 8.
Wa 8. Tuendelee hadi wa 12.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuitenda ile kweli wapate kuokolewa.
Yes, walikataa kuitenda ile kweli wapate kufanya nini?
Kuokolewa.
Kuokolewa.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Yes. Walikuwa wakijifurahisha katika nini? Katika udhalimu. Kwa hiyo sasa hivi hawezi akaibuliwa yule mpaka wakati utakapofika, ambapo wakati huo hukumu itatolewa. Lakini kumbuka, hii hukumu itatolewa si kwa yeye tu, hata kwa wale ambao wameikataa kweli leo. Haleluya. Nataka twende sasa tufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 13
Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Nikaona mnyama akitoka katika bahari
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya kichwa chake majina ya makufuru.
na juu ya kichwa chake majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Zile pembe, samahani, zile pembe zinawakilisha mataifa 10 yatakao kuja kuwa makubwa yakaungana, na yeye akawa na Iran anayeongoza. Tuendelee.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Na yule joka akampa uwezo
Akampa nguvu.
na nguvu za kuweza. Nataka unielewe vizuri hapo. Sasa tunaona yule joka, tunaona mnyama, sawa sawa, eh? Yule joka anaongelewa shetani, sawa sawa. Huyu mnyama ndo anaongelewa nabii wa uongo, ambaye sasa mara baada ya udhihirisho ambao Yohana ameona katika mafunuo, yule joka akampa nguvu kubwa. Hata sifa niliyomwambia mara ya kwanza mpinga Kristo amewezeshwa zile akili, ule uwezo, ule ubunifu, amewezeshwa hapa tuliposoma na lile joka. Tuendelee.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba vimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Walimsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ni nani afananaye na mnyama huyu? Sikiliza kwanza, naomba hold, shikilia hapo. Nataka uiangalie picha halisi ya siku za mwisho.
Nataka uangalie picha halisi ya dhiki kuu. Hakuna atakayekubali kuikubali ile chapa wala kumwabudu yule mnyama kabla lile joka halijampa nguvu yule mnyama aweze kuwa na ubunifu wa mambo yote, aweze kuwashikilia watu. Hapo kipindi hicho, haya ni maono, lakini katika uhalisia wake kipindi chote ambacho amepewa nguvu na lile joka, hakuna atakayejua ya kwamba hili ni joka. Hakuna atakayejua ya kwamba huyu ni mpinga Kristo. Tutawaona maraisi kama tunavyoona marais wengine. Wapendwa, hizo ni nyakati ambazo ufunuo huu tunaosoma sasa hautajidhihirisha kwa mtu ambaye atakuwa kwenye dhiki kuu. Na ndio maana watu kwa kulijua hilo wanahangaika saa hizi, wakiona kiongozi mmoja mkubwa na nguvu anaanza kuwaunganisha watu, wanaanza kusema labda ndio yeye, labda ndio yeye. Kwa sababu gani? Wanadhani, wanasoma yale maandiko na kuona ya kwamba picha itakayokuwa itakuwa ni hivyo, watu watamuona kiongozi kwa jina lake. Kama HVC mtamuona kiongozi wa HVC, kama ni Tanzania mtamuona kiongozi wa Tanzania, kama ni Rwanda watamuona rais wa Rwanda, watamuona yeye kama yeye, lakini uwezo wake ndio utakuwa mkubwa. Tulishasikiaga zamani watu wanasema, nilionaga siku moja picha fulani hivi, Wakenya wanasema sisi tunatamani na sisi tumpate rais huyo aje atumbue tumbue huku. Kipindi kile rais anatumbua tumbua. Wangapi walishaisikiaga hiyo kauli? Mnaikumbuka eh? Wanavutika. Na ndivyo itakavyokuwa kipindi cha mpinga Kristo. Kuna tu vitu ambacho tutakuwa tunawavutia watu, wanatamani kusema huyo rais jamani, si aje afanye na huku, huyo mfalme si aje afanye na huku. Na rais wa pale atavutika, anasema jamani, mimi naomba bora twende tukaungane, rais wetu awe ni yule atusaidie kufa. Ndio channel zitakavyotembea. Tuendelee.
Ni nani afanana naye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi mingapi? Haya, tuhesabie miezi 42 ni miaka mingapi?
42.
Miezi
42. Na miwili.
42. Sawa sawa. Kwa hiyo jumla ni miaka mingapi?
Mitatu na nusu.
3.5. Endelea.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Akafungua kinywa chake amtukane nani?
Mungu na kulitukuza jina lake.
Amtukane Mungu. Na kulitukuza jina lake. Sasa naomba tufanye hivi, tuelewane vizuri. Huyu joka baada ya kutawala, sawa sawa, baada ya kutawala watu wote wakiwa chini yake, akatafuta kuabudiwa. Sawa sawa. Tuendelee kwanza.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakaao mbinguni.
Sasa umeona? Sasa ngoja nikupe picha halisi. Israeli hawakujua kwamba yule ni mtu mbaya. Sawa sawa. Wakaingia agano naye. Wakaingia agano naye. Kwenye maono ya Danieli akasema hapo litakaposimama chukizo la uharibifu. Mmeshaisoma hilo neno eh? Halo? Chukizo la uharibifu, mmeshasikia? Tutasoma. Hapo litakapoinuka chukizo la uharibifu, ndipo Israeli wakashtuka. Nini maana yake? Wameingia agano, waliingia makubaliano, wanasema mkataba. Israeli ikaingia mkataba na huyu kiongozi mtawala mzuri, mwenye akili, mwenye ufahamu, ambaye anaweza kuisaidia Israel. Wakaingia naye mkataba kwa ajili ya kuisaidia Israel kutatua migogoro yake na kuijenga zile hekalu. Na akasimama kweli kweli, akaanza kutatua migogoro, akalijenga hekalu. Mara baada ya muda akaibandika Picha yake. Hilo ndio linaitwa chukizo la uharibifu, kisoma kwenye Biblia. Alipobandika picha yake, ghafla akawabadilikia, akawa anataka waanze kuabudu ile picha. Na wakati huo huo akawa ameshatangaza ya kwamba yeye ni Mungu. Na baada ya hapo, mara baada ya kutangaza kwamba yeye ni Mungu, akatoa amri kwamba kila mtu lazima mwabudu. Kila mtu lazima mwabudu. Na katika utawala wake akazuia ni marufuku mtu kuabudu chochote isipokuwa yeye. Hapo ndipo alipogeuza watu wakaanza kuona sura yake ya pili, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanamuona kama ni kiongozi mwenye nguvu, mwenye akili, anayejua kutatua migogoro kwa haraka sana, na kila anachokifanya ndivyo ambavyo kilivyotarajiwa na mambo yanaenda. Kumbe aliwezeshwa na lile joka. Tuendelee.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
Akapewa kufanya vita na watakatifu akawashinda. Mstari wa ngapi huo?
Wa 7.
Wa 7.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu
11. Kisha nikaona mnyama mwingine
mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, na alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
akanena kama joka.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza.
Umeelewa sasa? Naomba hold on. Huyu ni joka mwingine, sio yule wa kwanza. Haleluya. Yule alikuwa ni mpinga Kristo, sawa? Huyu ni joka mwingine. Huyu joka yeye kazi yake alikuwa anawashurutisha watu, sawa sawa. Huyu sasa, hii ndio roho ya nabii wa uongo. Huyu joka wa pili tulianza kumsoma kwenye mstari wa 11, ndio nabii wa uongo. Sasa anakuja kuwafanyia watu ishara, tutasoma hapo baadaye. Anawafanyia hadi ishara watu kutaka wamwabudu yule mnyama, kwa sababu anawashawishi watu na kuwaambia watu ya kwamba ishara zote na matendo yote nguvu yake yatoka kwa yule mnyama. Kwa hiyo watu waanze kumwabudu yule mnyama ambaye ndio nabii. Nabii wa uongo anataka watu wamwabudu nani? Mpinga Kristo.
Naye aifanya dunia na watu wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Sikia vizuri, naomba, unajua tunaposoma kitabu cha Ufunuo hakikisha mstari kwa mstari tunaenda nao sawa sawa. Usipite wala usihamishe akili yako, kwa sababu kila mstari umebeba maelekezo. Hao watu, huyu kwanza kuna ile joka ambalo kovu lake lilikuwa limeonekana kupona, sawa sawa. Na huyu ameanza kufanya ishara mbalimbali hadi kushusha moto kutoka mbinguni. Zile ishara zinaonekana kama ni ishara za Mungu, lakini kumbe sio za Mungu. Sawa sawa, ni udanganyifu wa yule joka. Sawa sawa. Na roho ile imeanza kufanya kazi hadi leo. Unaenda mahali unakutana na ishara kabisa, unajua huyu ni Mungu, lakini kumbe sio Mungu. Ndio roho hiyo imeanza kufanya kazi. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, msijaribu roho.
Usiende tu sehemu nakuta ishara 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 ishara. Zijaribuni roho. Halafu anasema kila roho inayomkiri Kristo yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa lazima mahali popote penye ishara, tulia kwanza, usikilize pia wanaongea nini. Sawa sawa. Pima kwanza, je, wanachokiongea ni neno la Kristo lisilogoshiwa? Wale wazee wa kufuata ishara tu, unafika unaambiwa tu amekuja, si nani, hey, amekuja, si nani, kutoka wapi? Akifika hamna neno, ghafla tu anaanza, hey, wewe ulikula hapa, wewe ukafanya hivi, anaanza kutabiri, anaanza kufanya nini? Sikiliza, msikilize kwanza. Kwa sababu kila roho lazima ifanye nini? Kila roho lazima ifanye nini? Ijaribiwe. Mahali popote unapoenda, cha kwanza tulia, sikiliza kinachoongelewa. Kinatoka kwa Kristo ama hakitoki kwa Kristo? Kwa sababu ishara hata siku ya mwisho zitatokea. Watashusha moto, watasema haya sasa ninashusha moto. Unaona umeshuka. Ni ngumu kujua huu moto umetokea wapi. Unajua ndio moto wa kanisa lile na kanisa lile na kanisa lile, kumbe si kweli. Tuendelee.
Naye akawakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama.
Kumfanyia sanamu, ndio hicho kitu kinaitwa chukizo la uharibifu.
Sanamu yule mnyama.
Chukizo la uharibifu. Cha kwanza, sanamu inataka kwanza kuabudiwa kwenye hekalu ambalo Israeli wanajua ni hekalu la Mungu. Amewasaidia, lakini baadaye amegeuka akasema hapa nasimamisha sanamu langu. Yaani kwa mfano hapa saizi atokee mtu ambaye anasema jamani, mimi nitajenga kanisa, tutampigia makofi, haleluya, nitalijenga ile kanisa, nitaweka hapa hapa hapa, gorofa mbili. Hey! Baada ya kunyanyua tu gorofa mbili, anaambia hii picha hapa ya HVC haitakiwi, inabidi ikae picha yangu. Inabidi ikae nini? Picha yangu. Haya mambo mnielewe. Siku ya kwanza nilipokuja hapa Mbutu nilisema mimi sipokei msaada wowote na wala sitaki msaada wowote. Kwa sababu gani? Mtu atakayepokea msaada kwake kesho anaweza kukwambia ubandike picha yake kabisa. Mimi msaada huwa anachukia. Kwa sababu gani? Msaada mtu akikupa baadaye anaweza akaanza kukuendesha, na ukiwa umeshazoea ni rahisi kugeuzwa. Kuna rafiki yangu mmoja akaja akaniambia kule si wapi kuna watu wanasupport makanisa. Nikamwambia mimi sitaki. Kwa sababu gani? Ukishazoea kusapotiwa, siku akili yako ikishazoea hivyo, unaanza kudanganywa, kuendeshwa jinsi wanavyotaka wao. Wataanza tu watakushtua tu, watakwambia tunataka ibada ya Jumanne iwe inafanyika Jumatano. Unasema ndio. Ukishasema ndio, baadaye watasema hivi, ya Jumanne usifanye, fanya ya Jumatatu. Tayari wameshaanza kwa ajili ya misaada. Lakini saizi nani atakaye kuja kuniambia hapa mimi saizi kwamba fanya kitu fulani? Nani? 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 Anaanzia wapi? Ataingilia mlango upi? Kwa sababu gani? Sijapokea msaada wa mtu. Ni bora ukue kidogo taratibu, uende taratibu pasipo msaada. Hawa Israeli walikubali msaada. Walipokubali msaada, msaada umekamilika, akaambia haya, tutaweka picha hapo katika hilo sanamu, ndio mtasujudu hilo. Ndio jamaa wanashtuka, haya mambo mbona yaliandikwa? Saizi hawaamini kwamba Yesu ni Masihi. Sanamu lile litakaponyanyuliwa pa, akili zitakuwa kama zimefunguliwa, kizibo kimefunguliwa tum. Ndio anasema haya mambo mbona yameandikwa? Kumbe haya mambo ndivyo yalivyo. Kumbe Masihi alishakuja, yule ambaye hatukumwamini, kumbe tayari alishakuja na tuko kwenye dhiki kuu. Kwa sababu mambo mengine wanaamini, lakini kuna baadhi ya mambo hawaamini. Kwa hiyo sasa maandiko hapo tulipoanza kusoma, ulipoanza kusoma nyuma pale kwenye sura ya 13 mstari kuanzia wa 7, unaanza anasema hivi, yule joka ataanza kupigana na watu wa Mungu. Kwa wale watu wa Mungu wataanza kupigana. Kwa sababu gani? Hiyo vita itakuwa hawatakubali kusujudia. Wanasema tumegundua.
Ya kwamba kumbe tulipotea, hatupo tayari kusujudia picha ya mnyama. Watakataa. Tuendelee pale ulipoishia.
Aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye
Angalia, hiyo ni sheria hiyo tena. Asiyesujudu sanamu ya mnyama afanye nini?
sanamu ya mnyama,
Auawe.
naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza,
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
hesabu ya jina lake.
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ndio hiyo alama ya 666. Hautaweza kununua wala kuuza bila kuwa na ile alama. Na maandiko yanasema hivi, ukishakuwa na ile alama kwenye paji ambalo ni jina la yule mnyama, ambayo hesabu yake katika majina kuna herufi za Kiebrania, hesabu ya lile jina ili liumbike ni 666, ndio jina la yule mnyama. Ni either kwenye mkono wako ama kwenye paji yako, lazima uwe na ile alama. Na ukishapigwa ile alama tayari umeshakuwa ni wa pamoja na shetani katika lile ziwa la moto. Hiyo alama huwezi futa. Haleluya. Hiyo alama ukishakuwa nayo, ndipo sasa unaanza kuona maisha yanaanza kuwa mazuri katika kipindi cha dhiki kuu. Jamani, naweza nikaenda nikala, unakula, kumbe ndio unasubiria siku. Ni mwendo wa miezi tu mingapi? 40? Lakini baada ya hapo ndio utakaposaga meno, talia na kusaga meno. Kwa sababu ile alama ilikuwa inawakilisha kumwabudu yule mnyama. Ile alama ilikuwa inawakilisha kumkubali. Ni either umkubali ili mambo yaendelee, kwa sababu kutakuwa hakuna kula wala kufanya nini wala kununua. Haleluya. Na niwaambieni kitu kimoja. Watu wengi walielezea kwa habari ya corona. Kimsingi unapoyasoma maandiko unaanza kugundua picha halisi ya dunia itakavyokuwa. Picha halisi ya dunia itakavyokuwa itakuwa kama kile kipindi cha corona. Kwa umbali itakuwa kama kile kipindi cha corona. Kwa sababu kile kipindi kulikuwa kuna matukio ambayo alitaka yaanze kujitokeza. Yaani matukio ni kwamba wakaanza kusema hauwezi kuingia supermarket. Kuna nchi zilikuwa nasema huwezi ingia supermarket bila kuwa na ile chanjo. Watoto wangu wengi wa kiroho ambao wako huko nje wakawa wananiuliza, baba, turuhusu tuulize tuchanje ama tusichanje, tunashindwa hata kwenda kula. Je, au ndio ile iliyozungumziwa kwenye Biblia? Nikamwambia hapana, bado. Bado. Kwa sababu gani? Bado kuna tukio la kanisa kuchukuliwa, kwa maana unyakuo, ndio tuingie kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo saa hizi usikimbie ukaona 666 unakimbia. Sikiliza, haitakuwa hivyo kama mnavyowaza. Itakuwa ni utawala. Saa hizi bado, saa hizi endelea kuwa mtakatifu ili unyakuliwe. Masuala ya kukimbia 66 bado, bado. Saa hizi kinachotakiwa kwa wakati huu ni utakatifu kwanza. Ni kumpokea Yesu kwanza. Hakikisha kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. My friend, hakikisha jina lako limeingia kwenye kitabu cha nini? Cha uzima.
Maana ukienda kusoma katika ile Mathayo 24, ukisoma kwa muda wako utaanza kuona jinsi anavyoeleza kwamba hali itakuwaje, itakuwa ni ngumu ambayo haijawahi kutokea. Na milipuko hii itakuwa ni kitu cha kawaida. Hasa kutakuwa kuna milipuko mbalimbali. Ule mlipuko wa Mbagala tu ambao walikuwa wameshaingia Dar es Salaam haukuwa mlipuko mdogo. Lakini kuna wengine kusema Mbagala kumbe walikuwa bado wako Tandahimba. Lakini mlipuko ulikuwa sio mdogo. Mimi niliwasimuliaga, nilikuwa niko pale Roman pale wapi anaita hapo nani hapo baada ya baharini hapo ile makao makuu ya Roman. Niko na tuna saini mkataba fulani hivi wa ile TV. Nilikuwa nataka nifanye kitu fulani. Ulipigwa ule mlio. Mimi nilijikuta niko nyumbani. Najiuliza nimefikaje, najiuliza sasa kesho yake ndio hivi kwani tuliishia wapi? Na yule tulikuwa na saini naye yule pande sasa hata mimi sijui tulipoishia. Tupange turudi tena. Kwa sababu ulilia ule mlio, niliona nilikuwa kama kwenye gorofa. Nikaona kama gorofa limefanya t t t t t, ndio limekaa vizuri hivi. Mlio. Nilishukaje? Nilipandaje kwenye gari? Nilifikaje? Hiyo siri imebaki kwa Mungu peke yake. Kwa siku hiyo milipuko sasa milipuko kama ile itakuwa ni kama popcorn. Ushakaanga popcorn wewe. Zinalia huku tup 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 tup. Niliangalia ITV nikacheka sana. Mama mmoja, si blaza yule, anauliza, umefikaje fikaje hapa? Niko sijajua. Mimi nimekimbia tu mlipuko kule nyumbani. Umepanda gari? Ah, sijapanda. Nilitembea tu. Uko wapi? Sijijui. Kwani hapa ni wapi? Anambia mzee, wewe kwani ukweli mlipuko umekuta Mbagala? Anahoja sasa hapa yuko Sinza hapo. Wanaweza unajua uko wapi sasa? Sijui, nimetembea tu kidogo mlipuko ulikuwa hapa, nikakimbia kidogo nimefika hapa. Kwa hiyo inamaanisha amekimbia kutoka Mbagala hadi wapi? Sasa kipindi hicho, kipindi unakimbia Sinza napo pana mlipuko mwingine. Kipindi unaenda huko nako kunafanya nini? Kuna mlipuko. Kwa hali itakuwa sio nyepesi kama unavyoweza kuambiwa. Usipokuwa na ile alama ule mnyama, haitakuwa ya kawaida. Sawa sawa. Sasa safari yetu ni ndefu kidogo. Kwa dakika chache nataka unipe ruhusa kwa dakika 10 niongee kwa habari ya Armageddon. Armageddon. Sasa unaniruhusu? Unaniruhusu? Yeah. Nataka ufungue katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16. Uanze kusoma kuanzia mstari wa 12.
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati. Maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii
wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokanazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita vya siku ile juu ya Mungu Mwenyezi.
Juu ya Mungu Mwenyezi.
Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania
Harmagedon.
Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile.
jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyikana mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Sasa nimetaka nieleze hapo kidogo ili kesho tuingie kwenye nafasi nyingine ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Haleluya. Ile vita ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe kwa udhihirisho wa Yesu Kristo, na jeshi la mbinguni lilishuka. Sasa nataka nikwambie sababu yake. Mara baada ile sanamu kuinuliwa na yule joka akawashawishi yule mnyama atake ibada kutoka kwenye ile sanamu, Israeli wakagundua ya kwamba hawatakiwi kufanya vile, na Israeli wakakataa kuiabudia ile sanamu. Walivyokataa, yule joka, yule mnyama alikuwa na hasira sana. Kusoma maandiko anasema alikuwa na hasira sana inapokuja kwa mtu yoyote kukataa kuiabudu sanamu yake. Hasira kubwa zilikuwa zinainuka. Kwa Israeli ilivyokataa kuiabudu ile sanamu. Na uzuri ni kwamba hatujasoma tu sana kwa undani haya mambo ya ile sanamu kuinuliwa na chukizo la uharibifu. Kama nilivyokucha kusema, ni unabii ambao ulishatolewa. Kwa Israeli walikuwa wanaelewa. Kwa hiyo sasa walipofunuliwa ya kwamba kumbe huyu hakuwa ni mtu mwema, bali ni yule ambaye alitabiriwa, wakazijua nyakati. Walipozijua nyakati wakakataa kuiabudu ile sanamu. Ndipo ambapo maandiko yanasema yule mnyama akachukia, kwa sababu watu wengi, mataifa makubwa yalikuwa chini ya utawala wake, akayakusanya yale mataifa yote kwa ajili ya kupigana na Israeli. Lile kundi la watu wachache ambalo limekataa, hiyo vita itafanyika pale Armageddon, ambapo ni kaskazini kama kilomita 60 kutoka Yerusalemu. Ni mlima ambao uko kanda za Palestina, ambao huo mlima kimaandiko kuna vita nyingi zilishafanyika pale. Kwa hiyo hata hiyo itafanyika pale kama kitovu cha vita, kama kitovu cha vita. Lakini vita itakuwa ni ya dunia nzima. Kama tulivyosikiaga kwamba vita ya kwanza ya dunia inamaanisha kuna sehemu ilikuwa inapigwa sana, lakini ilikuwa ina madhara yake ama mapigano yake yalikuwa ni dunia nzima. Sasa hapo Armageddon ni mlima ambapo vita hiyo itapigwa, lakini chanzo chake ni Israel kukataa kuiabudu ile sanamu. Kwa hiyo sasa yule joka atawashawishi mataifa yote, wataanza kuipiga Israeli. Watakapoanza kuipiga Israeli, Israeli itaanza kupigwa, watu wataanza kuteketea, Israeli itaanza kupigwa. Hiyo vita inabidi Yesu mwenyewe ashuke kuja kuokoa Israeli. Ndipo hapo panapotengeneza ujio wake wa pili, kwa sababu atakapokuja kila jicho pia litamuona. Sio kitu hatakuja kwa upande wa roho, atakuja kuicharaza kwa macho. Kwa macho atashuka. Sasa wataalamu wa theolojia katika kuyachimbua maandiko Wanaeleza kwamba ile vita, zile nafsi zilizogawanyika za shetani, lile joka, yule mnyama na yule mnyama mwingine ambaye ndio nabii wa uongo, wanasema ya kwamba vita ile itagawanyika na zile nafsi za Mungu zitapigana kwa ugawanyo huo, kwamba Mungu atapiga lile joka, halafu Yesu atapiga yule mnyama. Na ndio maana nikasema pale wakati anasoma, nikasema tulia hapo, akasema na yule mnyama atakayeangamia kwa pumzi ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo yule mnyama atapigwa na Yesu, halafu ile nafsi ya Roho Mtakatifu itaenda kumshughulikia nabii wa uongo. Kwa hiyo mgawanyiko huo ni wa kithiolojia ambao unaonyesha jinsi ambavyo mapambano yatakavyokuwa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe atarudi, ataipiga ile vita. Kwa ile vita ya Armageddon, ye mwenyewe atakuja kuikomboa taifa lake Israeli. Haleluya. Haleluya. Sasa kesho tutaingia kuona kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini pia tutaenda hadi utawala wa miaka 1000. Haleluya. Utawala wa miaka 1000. Tujue kwenye huo utawala utakuwaje. Haleluya. Utawala utakuwaje? Ni vyema sana haya mambo kaelewa. Alafu baada ya hapo tutakuja kuona hukumu ya mwisho. Halafu baadaye tutakuja kuona kuishi na Yesu milele. Haleluya, katika Yerusalemu mpya na mbingu mpya. Haleluya. Pale tutakapoona hii nchi na mbingu zimefanya nini? Zimeviringishwa. Halafu tutaona Yerusalemu mpya toka mbinguni ikifanya nini? Ikishuka. Haleluya. Ndipo hapo watakatifu tutakapoishi na Yesu milele. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema ukayajua haya mambo. Wangapi wanabarikiwa na hii semina? Wanabarikiwa na hii semina? Amen, amen, amen. Hii semina, unaona siku ya kwanza walijaa kule, wale walikuwa watoto wa kiroho, ilibidi hii ni ya watu wazima. Haleluya. Na ndio maana ukikaa sehemu ukiona maongezi ni ya watu wazima inabidi uondoke kidogo. Haleluya. Kwa sasa naomba na usijiunge kuwa watoto wadogo. Naomba usije na ukakimbia. Haleluya. Kesho tunataka tuendelee. Nataka nikuone ukisikiliza mambo mazito. Haleluya. Sasa hizi vipi? Nani anasema anaweza akasimulia kidogo haya mambo? Mtu akimuuliza anaweza akasimulia kidogo. Unaweza ukasimulia, sisemi usimulie hapa, nasema kule hata nyumbani kwako. Mmoja akasema hapo sawa. Ni mazuri sana, yanavutia. Mnaelewa? Lakini kama kuna mahali na waacha mseme sawa sawa. Na kama kuna mahali mnataka kuelewa zaidi mniambie. Nimejaribu kuyaweka yawe mepesi ili kuweza kila mmoja afanye nini? Aelewe. Lakini kama kuna mahali unataka kusema mzee ingia hapo ndani kidogo, utaingia ndani. Haleluya. Haleluya. Na ukitaka kuingia ndani pia kwa theolojia, sema kwenye hiyo kona tufundishe kwa picha ya kithiolojia, nitawafundisha pia kwa picha ya kithiolojia. Sawa sawa, ambayo inaonyesha details zaidi. Inaonyesha tukio kwa tukio zaidi. Sawa sawa, kwamba operation ile ya vita itakuwaje. Unatamani kuona operation ya vita, tamani kuona wale vita itakuwa katika structure gani. Sasa hiyo ni masuala ya kithiolojia. Ukiyataka pia yapo, usiogope, yapo. Sawa sawa, yapo. Wewe tu ni kusema nataka hapo uingie deep zaidi. Haleluya, amen. Lakini mpaka hapa sasa nadhani tunaweka ile nini foundation, tunaweka msingi mzuri wa watu kwanza kuelewa haya mambo. Haleluya. Tutakuja siku nyingine ukiona nimekuambia ninaita semina ya siku za mwisho, usije ukasema nilisikia. Njoo. Sawa sawa, tunaenda kwenye next level. Haleluya. Tunaenda kwenye level nyingine, tunaingia deep. Amen. Tunaingia deep kwa sababu hata pale penye, tole tu mfano, sawa? Tole tu mfano. Kwenye dhiki kuu. Sawa? Kwenye dhiki kuu pale ukiingia deep, kuna watu ambao walikuwa wameenda mbali sana, wanajichimbia kwenye mamisitu huko, Kuna wengine walipona. Lakini maisha yao unakuwa wewe na nyani huna utofauti. Kwa hiyo ule kwenye dhiki kuu utaona kwamba ulikuwa ni mfumo wa kiutawala ambao ndio ulikuwa unatesa na yale mapigo. Kwa vita dhiki kuu ilikuwa inapigwa na mambo haya mawili, sawa sawa. Ya kwanza ni yale mapigo yaliyokuwa yakitoka mbinguni moja kwa moja, ambayo tunaona kuna zile tunaona kuna mihuri tumeangalia jana, sawa sawa. Tukaona kuna nini? Kuna tarumbeta, sawa sawa, Baragumu, sorry, baragumu. Alafu tukaona kuna nini? Kuna vitasa, sawa sawa. Vile vilikuwa vinatoka kwa Mungu moja kwa moja, sawa sawa. Lakini unakuta hii dhiki kuu pia ilikuwa inapigwa na mfumo wa kiutawala. Mfumo wa kiutawala. Kwa kulikuwa kuna mapigo ya aina mbili. Kuna mapigo yanayokuja moja kwa moja, kwa sababu aliyekuwa anaharibu ile bahari na kuichafua viumbe vyote wanakufa sio mpinga Kristo. Ile ilikuwa inatoka kwa mzee mwenyewe, sawa sawa. Ilikuwa inashushwa. Kitasa kinashushwa cha kwanza, cha pili. Jamaa walikuwa wanashushiwa vitasa mpaka wameona bwana tumeshindwa kukaa kimya, wakaanza kutukana. Wanatukana, akasema hivi, walitukana kwa ajili ya vitasa vilivyokuwa vinashuka. Mzee unashushiwa kitasa. Sema sasa hapa nifanyaje? Kulia huwezi, sababu bora nitukane, kumbe ndio unaharibu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta hii dhiki kuu ilikuwa ina picha kubwa sana. Ilikuwa ina picha kubwa sana. Kwa hiyo tutajifunza kesho na tutaendelea. Haleluya. Haleluya. Kuna mwenye ana swali moja? Karibu.
Shalom washindi. Mimi na swali. Baba, tunajua shetani amefungwa mpaka sasa hivi. Yesu alivyoshuka kwa amefungwa sasa hivi, hana hata nguvu. Sasa huyu mpinga Kristo tumesoma kwenye sura ya 6 hiyo Ufunuo kwamba alikuwa amepanda farasi mweupe. Swali, na sasa hivi roho ya mpinga Kristo ipo. Sana nauliza, je, ulisema mpinga Kristo ni mwanadamu? Ni mtu?
Ni binadamu.
Ni binadamu. Yuko wapi? Yupo kuzimu na huyo shetani alifungwa yuko mbinguni. Kwa hiyo tunaona farasi amepandwa farasi, yuko duniani, yani sijui yuko wapi.
Aha.
Na pili, kuna sehemu nimesoma joka Leviathan. Joka. Je, ni miongoni mwa hao majoka uliyotaja mawili?
Fungua.
Nilisoma nyuma joka Leviathan.
Ndio lazima fungua nione ili niweze kusaidia.
Wakanitafuta.
Katafuta, usiwe na wasiwasi. Tafuta afuta ileta hata kesho, sawa? Haya. Sasa hapo sasa unakuja, nisikilize vizuri sasa. Kwa lugha nyingine anauliza original ya huyu mpinga Kristo. Sasa nadhani ndio unachouliza, si ndivyo? Huyu mpinga Kristo atakuja kama mwanadamu, kama utakavyo ulivyokuja wewe. Sawa sawa, Utakuja mwanadamu kama ulivyokuja wewe. Kuna baadhi ya maandiko ya kitheolojia wanasema anaweza akawa ni taifa la Israel, akawa ametoka kwenye ukoo wa taifa la Israel, kwa sababu kuna mahali wameandikwa kwamba ewe joka ambaye hukutii miungu ya babu zako. Sasa kwa sababu wamesema hukutii miungu ya babu zako, wanaona kwamba yamkini kwa sababu amesema miungu ya babu zako, basi atakuwa ni mmoja aliyezaliwa katikati ya yale makabila 12, kwa sababu kama Mungu wa babu yake na maisha anaongelewa Mungu. Sawa sawa. Na kuna wengine wamesema anaweza akawa yuko ni taifa jingine. Kwa kuna wanatheolojia wameongea wakiangalia kwamba kimaandiko kwamba anaweza akawa ni taifa gani, lakini atazaliwa atakuwa kama wewe, ila sasa ile imeonyeshwa picha ya authority kwamba sasa ameruhusiwa sasa aanze kufanya kazi. Kwa hata tua kwamba ti hapana. Lakini ile picha yule farasi inaonyesha kwamba mpinga Kristo sasa ameruhusiwa aanze kufanya nini? Aanze kufanya kazi. Sawa sawa. Kwa atakuwa kama hivi, kama vile alivyo Yesu. Yesu alikuwa mtoto kama watoto wengine, si ndivyo? Baada ya muda Roho wa Bwana ikaja juu yake akatambulishwa. Ghafla tukaanza kuona amegeuka, ameanza kufanya mambo kama vile Mungu ndani ya wanadamu. Haleluya. Kuona vile mpinga Kristo itakuwa kwenye picha hiyo hiyo. Sawa sawa.
Shalom washindi. Swali langu ni kwamba ndani ya ile miaka 3.5 ya dhiki kuu tumeona kwamba dhiki kuu iliendelea, baadaye Yesu alishuka kuja kupigana ile vita kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli.
Yeah.
Na sasa ninachojiuliza ni kwamba kuna sehemu wamesema wapo watakaookolewa kwa moto. Sasa je, ile dhiki kuu ilikuwa inalenga kuwaokoa baadhi ya watu waje wachukuliwe tena na yani waurithi ule utakatifu, au dhiki kuu ilikuwa inalenga nini? Na kama dhiki kuu ilikuwa inawalenga waliokuwa wana dhambi ili waangamizwe, kwa nini Yesu alirudi? Kwa sababu najua kama atarudi kuwakomboa wana wa Israeli, wapo ambao watakuwa wamegeuka na kutii sheria zake, wataondoka naye. Sasa je, kwa nini anarudi kuwachukua na wakati walikuwa tayari wameshamuasi?
Very good. Swali zuri jamani. Sawa sawa. Iko hivi, kipindi cha dhiki kuu wapo watu watakaookoka na wapo watu watakaokufa katika utakatifu. Sawa sawa. Wapo watu watakaookoka na wapo watakaokufa katika utakatifu. Na miongoni mwa watu ambao walimkubali Yesu, maandiko yanasema juu ya wale mashahidi wawili wakaenda kuwahubiria Israel, wakamkubali Yesu. Kwa Israel katika hali ile ile walimkubali Yesu, katika hali ya dhiki kuu walimkubali Yesu, ambao hao pia ndio wakasimamia imani. Na hata ile vita ilikuwa inawapiga kwa sababu ya kuilinda imani yao. Hao tunaongelea wale Israel ambao ni 144 nadhani. Sawa sawa, ambao wameandikwa 144,000 ambao wameandikwa kwenye Biblia. Lakini Biblia inaeleza ya kwamba kuna watu watakaoilinda imani yao, wale ambao pia waliingia kwenye dhiki kuu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Israeli wao wataanza kuwahubiria watu. Kazi yao Israeli watahubiria, lakini mazingira yao ya kuhubiri yatakuwa ni magumu sana, sio kama ya leo. Kwa sababu watakuwa wanahubiri mahali ambapo neema haipo, Roho Mtakatifu hayupo. Yaani wa kumshawishi, kwa sababu mimi ninapokuja kukuhubiria wewe, mimi sikushawishi wewe, ila neno la Mungu ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu ndio linaloshawishi roho yako kusema ndio kwa Yesu. Sasa hiyo Roho Mtakatifu akishakuwa hayupo, unaweza ukapata picha ni kwa namna gani roho yako kirahisi tu itasema ndio kwa Yesu. Kwa roho yako itasema ndio kwa Yesu kwa sababu gani? Maandiko yanasema hivi, wote watakaoingia kwenye dhiki kuu, sio kwamba ufahamu wao utakuwa umeondolewa kuyasahau mahubiri haya tunayohubiri leo. Wengine wakiwa kwenye dhiki kuu watakumbuka mahubiri ya Pastor Myamba, watakumbuka semina ile, watagundua wako kwenye dhiki kuu. Watasema hatuko tayari kupata alama ya mnyama, bora tufe lakini tuungane na wenzetu akina Ramsey ambao wako huko juu. Kwa hiyo watakubali mateso yote, watakubali mapigo yote, mradi waungane kule, watakufa. Maandiko yanasema. Ndio maana kwenye issue ya ufufuo ukiniambia niingie deep zaidi, kuna ufufuo za aina nyingi pale. Kuna ule ufufuo wa kwanza, lakini kuna ufufuo mwingine utafanyika hapa katikati kabla ya Yesu kurudi kutawala mara ya pili. Kurudi atawafufua wengine ambao walikufa kipindi cha dhiki kuu. Umenielewa? Watakao kufa kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu wapo watakaoifia imani. Wale watakaoifia imani na wao pia watapata ile taji. Mnakumbuka tulizielezea zile taji, tukasema kuna taji ambao watakaoifia nini? Imani. Na wao Biblia inaeleza kwa habari ya watakaoifia imani pia katika kipindi cha dhiki kuu. Sijui kama nimekujibu swali lako. Kwa hiyo Yesu sio kwamba aliwaacha tu moja kwa moja, lakini kuna vitu vimeondolewa ambavyo vinatupeleka kwenye dhiki, vinaonekana kwenye dhiki kuu. Ni vigumu sana, kwa sababu leo hii Roho Mtakatifu yupo, bado walevi wamegoma kule wanakunywa gongo. Na Roho Mtakatifu yupo. Na bado tumewahubiria. Na leo ameona gari wiki nzima gari linapita, jamani kuna semina, kuna semina, na Roho Mtakatifu yupo na hawajaja semina. Pata picha za Roho Mtakatifu hayupo.
Kama yupo hawajaja, asipokuwepo. Kwa wale ambao watakataa mpaka mwisho watakuja kwa ajili ya mapigo na maumivu yanayotokana na zile ambazo tumezitaja, baragumu, vitasa na vitu kama hivyo, pamoja na mifumo ya kiutawala ambayo itakuwa ni ya mateso, na hawatakubali ile chapa yule mnyama. Watakufa wengine, kwa sababu mpinga Kristo hatakuwa anacheza na kucheka na mtu. Ukikataa ile chapa ya mnyama ni unakufa. Sawa sawa. Kwa wale watakao kubali kufa, watakao kubali kufa kwa njaa, kwa sababu utaweza kununua wala kuuza, watakao kubali kufa kwa mapigo, watakao kubali kufa kwa namna, imradi wanailinda imani kuikataa ile chapa ya mnyama, watafufuliwa. Sawa sawa. Haya, sawa. Ishikilie, tutakuja endelea kesho. Isaya ngapi? Haya, sawa. Haya, kesho tutaendelea. Haleluya. Amen. Kusanya maswali. Isaya ngapi? Kesho tutaendelea na swali lako. Karibu. Kesho tutaendelea na swali nyingine. Sema kabisa tuli nani? Kama litakuwa ni refu tutadiscuss.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na kijiswali kidogo, samahani mtumishi, kwa sababu najua umefukua vitu vingi sana, alafu kama una wanafunzi ni kweli watakuwa maprofessional wote. Haleluya. Kwa sababu Amina. Swali langu linasema hivi, tunaelewa kwamba huyu mpinga Kristo roho inafanya kazi hivi sasa. Kuna kitu fulani ambacho kinaandaliwa au kimeshaanza kufanya kazi kama sarafu. Je, hiyo sarafu inatengenezwa nchi gani? Samahani kwa kama nitakuwa nimekosea.
Aha. Hiyo sarafu ambayo inatengenezwa kwa sasa. Umesikia kwamba inatengenezwa kwa sasa. Sasa kitu chochote unachosikia kinatengenezwa kwa sasa, huwezi ukakithaminisha kwamba hiki ndio hiyo sarafu itakao kuja kutumika kipindi hicho, kwa sababu kuna mambo mengi yanatangulia kama utangulizi. Kwa sababu mpaka hivi saizi kuna sarafu zimeanza kutengenezwa ambazo ni za union zinaitwa, ambazo zitakuwa zinatumika kwenye ile nchi, zile nchi ya mataifa yale 10 makubwa. Lakini pia ukiachana na hilo, wameenda ndani zaidi. Saizi kuna mijadala ya kuifanya dini moja. Sawa sawa, kwamba kuwe kuna dini moja. Hiyo pia ni maandalizi ya yule mpinga Kristo, kwa sababu patakuwa na dini hii moja, alafu hiyo dini itaonekana kama ni dini inayowaunganisha Waislamu, Wakristo, Wabuda, jamani wote tuungane, kwa sababu li jamaa litakuwa lina akili nyingi sana, litawaleta, litawaleta, litawaleta. Ikisha kuwa dini moja, inaibuliwa sanamu pa huyu sasa ndio tutakaye muabudu. Umenipata? Kwa hiyo sasa yapo mambo mengi nimesikia hata Europe saizi wanataka, Europe pale wanataka kutengeneza sarafu nyingine ambayo itakuwa ina nguvu kuliko dola. Umenielewa? Ile sarafu itakuwa na nguvu kuliko dola imeanza kutengenezwa sasa hivi, na ndio maana umesikia sasa hizi dola hazipatikani. Si umesikia dola hazipatikani sasa hivi? Umepata jibu sasa? Aya, asante. Yeah, kwa hiyo sasa hiyo kitu ndio inavyoenda. Kwa sasa hii sarafu ambayo sasa hizi itakuja baadaye, utakuja kuona inaanza kupata nguvu, inapata nguvu, inapata nguvu. Alafu baada ya hapo utaanza kuona baadaye ni sura, lakini hii sura haiwezi kupatikana mpaka wale watu ambao mmepitia darasa kama hili ndio unaanza kugundua, mbona haya mambo, mbona kama ndio yale yaliyoandikwa, kwa nini imekuwa hivi? Na unaweza kuona kama ni mambo ya ajabu sana, kwa sababu unaweza kudhani ni ya mbali sana. Hilo swala ambalo ameuliza la hiyo sarafu, tatizo tumeotokana nalo hata hivi saizi. Leo unaenda kaulize, dola saizi inazidi kupanda. Dola Marekani amezificha saizi dola hazipatikani, na ndio maana sasa unakuta dola imeenda hadi exchange rate ya 2500 na kadhaa, inakimbilia 2600, kitu ambacho hakijawahi tokea. Lakini ukiwa unasoma haya mambo ndio utaelewa kwamba kumbe shida inaanzia sehemu fulani, kwamba kumbe kuna mahali wanataka kutengeneza sarafu yao ambayo na yenyewe pia itakuwa ni union, itakuwa ni inawachukua watu wengi.
Sasa ukiangalia kwa mfano hapo, kama Europe walitengeneza sarafu yao, halafu nchi zote za Europe zikachukua, nasikia na China naye anataka awe involved kwenye, awe pamoja na hiyo sarafu. Hasa hebu niambie, ikisha kuwa sarafu ina nguvu na mashirika na mataifa makubwa kama ya Uchina unapoongelea, yanakuja na yenyewe yanaingiza nguvu kuitumia hiyo sarafu, inamaanisha dola haitakuwa na maana tena. Watakachokuwa wanakifanya sasa, wataendelea kuwavuta watu waendelee kupata nguvu. Kila mmoja atasema na mimi najiunga, na mimi najiunga, na mimi najiunga. Ile sarafu inapata nguvu zaidi, inaanza kutumika kwa maeneo makubwa. Wakifanikiwa kuiuza dola, kuiondoa dola, tayari ile sarafu imeshachukua umaarufu, kwa sababu ile imechukua watu wengi. Dola ni ya mtu huyu mmoja Marekani, lakini ile sarafu mataifa makubwa mengi amesema jamani, tuwe na sarafu yetu. Yenyewe katika mawazo yake wanasema hivi, sababu zao si unajua, sababu zao wanasema tumpige dola kwa sababu anamiliki kupitia uchumi, uchumi wa dunia unamilikiwa na yeye, kwa tumpige ili tuwe na sarafu yetu hii moja, wakidhani ya kwamba ni idea, kumbe ni maandalio ya siku za mwisho. Maguna. Mbona guna mama? Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Hallelujah.